Alhamdulillah wa sallallahu wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kwanza poleni kwa kuchelewa, ni jambo lilikuwa haliko kwenye uwezo wetu. Najua tena mahala kukiwa na viongozi nyinyi wa kawaida lazima mcheleweshwe, lakini msiogope. Hii mifano Mwenyezi Mungu hutuonesha kwamba kuna watu leo hapa watumia cheo chao cha duniani kupitia sehemu, lakini hodari ni yule atakaye kupitia cheo chake cha duniani ili apite huko kwa haraka. Nakumbuka tumetoka airport na rafiki yangu Abdullah Mrusi, naambia ya Sheikh, wenzetu washatutangulia hawana mizigo. Nikamwambia ubaya ni mtu akutangulia akhera kuingia peponi, hukumu ni hini hini. Wasokuwa na mizigo hapa wanatoka tu wakiingia, na huko hivyo hivyo wasokuwa na madhambi huyo. Wewe mwenye mabegi mingi tabaki, kastamu wote wanakutolea macho, TRA wote wanataka mabegi yako. Hukumu, mfano huu Mungu anatuonesha kwamba hapa wa fil ardhi ayatun lilmuqinina wa fi anfusikum. Mungu kaika mifano hapa hapa duniani ili tupate tusome. Usisafiri tu hivi hivi, soma katika safari yako. Kwa hiyo tunaomba msamaha, hatukuchelewa kwa kutaka, lakini wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Alhamdulillah, lakini tumefika. Leo mimi nilikuwa nimepanga mada yangu nizungumzie aklul haram, kula haram. Ndugu zangu, tukubaliane au tusikubaliane, kumekithiri ulaji wa haramu. Na katika cha ajabu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia la taakulu amwalakum bainakum bil batil, musile mali yenu kwa haramu. Mtu ula vipi mali yake haramu? Sisi kule kwetu tuna msemo twasema mtu kwa chake haulizwi. Si chako, kula utakavyo, tumia utakavyo. Kwani wewe ukiwa na pesa ukaenda ukamtafuta mkichaa ukampa, mtu atakuja, wewe mbona umempa yule? Inzako si ni zangu. Lakini mbona Mwenyezi Mungu aelezea katika Qur'ani, musile la taakulu amwalakum, musile mali yenu bil batili, kwa haramu. Vipi unaweza kula mali yako kwa haramu? Manake mali ya mwenzako ni mali ya. Kuwa na hisia kwamba kile cha mwenzako ni chako. Sasa chako mbona unakipangilia kukitumia matumizi yaliyokuwa mazuri? Mbona unakipangilia kukitumia matumizi yaliyokuwa bora? Kwa hiyo na cha mwenzako pia hakikisha ukikichukua umekichukua kwa njia ambayo kwamba yastahiki, haina tashwishi ndani yake. Sayyidina Hudhaifata radhiyallahu anhu wa ardhaa asema watu walikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii mara nyingi utasikia mtu anakuja na kuuliza, ya Rasul, ustadh, ibada gani bora? Ustadh, dua gani bora? Ustadh, swala gani bora? Ustadh, dhikri gani bora? Mimi nataka kujua muda gani mzuri wa kufanya ibada, sura gani nzuri nisome, swala gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nimswalie, wakati gani usiku mzuri wa kunyanyuka. Sasa suala kama hili Saidina Hudhaifa asema kana nnasu yasalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair, watu walikimuuliza khairi, khairi gani, sadaka gani bora, sijui jambo gani zuri nilifanye Mungu alipenda, sijui nini. Wa kuntu asal anil shar makhafatan an aqaa fihi, ama mimi nilikuwa kinyume, mimi siulizi swala gani, baya gani ni baya sana niliache. Yeye ile mabaya ndo anataka kujiepusha nayo. Yeye hataki asema mimi naulizia ubaya kusudi nisije mimi. Unaweza kuwa wewe wanyanyuka usiku kila siku, lakini kumbe wewe na mwenzako una utesi. Sasa faida ya kunyanyuka usiku iko wapi? Kuna mwanafunzi siku moja alimuuliza shekhe lake Abu Yazid al-Bastami, akamwambia, ya Sheikh, mimi ni mtu na safari safari sana, Mara huku, mara Pemba, mara sijui wapi, mara Tumbatu, mara sijui nini, mara Dar es Salaam, mara Dodoma, mara Tanga, mara na tunafika sehemu tofauti tofauti. Sehemu gani nzuri ya kuswali? Akamwambia safisha, tahirisha moyo wako, sehemu yote itafaa uswali. Moyo wako ukishakuwa safi, sehemu yote ni safi, swali. So Mungu haangalii wewe waswali wapi, lakini Mungu angalia wewe waswali vipi. Wewe wataka kujua mahala uko sawa hichi, wewe mwenyewe uko sawa? Na mtu naingia vipi tahara hini? Wewe mwenyewe tahara, wewe ukitahirika khalas, kila mahala patakufaa. Wajuilat liya al-ardhu kulluha masjidan wa tahura. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sehemu ya ardhi yote mmejaliwa mimi ni tahara, yanaweza kujitahirishia na naweza kuswali. Lakini wakati nafsi zinapokuwa chafu, moyo unapokuwa chafu, kila kitu nakiona kimechafuka. Lakini wakati roho zinapokuwa safi, kila kitu nakiona kisafi. Hii ndio kawaida. Sangine unaweza kuona uchafu ukamwona mwenzako mchafu, kumbe mmoja alimwambia mwenzake akamwambia, mimi nakuona wewe mbaya. Akamwambia sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min. Ungeniona mimi mchafu ila wewe, kwa sababu vile unaposimama mbele ya kioo ndivyo utakavyoona. Ukivaa kanzu nyeupe huwezi kuona umevaa kwenye kioo nyeusi, utaiona ile kanzu ni ipi. Sasa Mtume anasema muumini ni kioo cha muumini mwenzake, manake vile anavyojiona yeye ndo anavyoona wenzake. Na hii ndio kawaida. Ukimwona mtu yule naye bwana anaamini amini sana watu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yule haamini mtu kwa sababu yeye mwenyewe si mwaminifu. Ukiwa wewe si mwaminifu, kila mtu utamwona muongo. Na ikiwa wewe mwaminifu, hakuna kazi rahisi kama kumdanganya mkweli, na hakuna kazi ngumu kama kumdanganya muongo. Hadanganyiki kwa sababu yeye mwenyewe pia muongo. Ukimwona mimi si rahisi kuamini amini watu haraka kwa sababu yeye mwenyewe ni muongo. Lakini ule umuonao hadanganyi, rahisi anasema maskini nadanganyika haraka. Wewe muona ni mjinga, kumbe si yeye adanganyika haraka, ni kuwa yeye hakuzoea kusema, hakuzoea kudanganya. Ndipo wewe sasa ukaona wewe waweza kumdanganya, kumbe la, yeye tabia yake si mdanganyaji. Sasa Mtume swalla sallam asema almu'min mir'atul mu'min, vile unavyomuona mwenzako ndivyo wewe ulivyo, wamuona vipi? Sasa jisafishe. Unapojisafisha sehemu yoyote itakufaa wewe kuwa ni tahara. Sasa huyu sahaba asema watu walikiulizia mema, kimi nikiulizia mabaya. Ibada gani mbaya? Yani muamala gani mbaya? Tabia gani ambayo kwamba ni mbaya? Dhambi gani ambayo kwamba ni nzito? Lakini hii hupati mtu kukuuliza. Ila mmoja anataka kukwambia dua gani inaleta pesa, dua gani inaleta utulivu, dua gani itamfanya mke wangu hata nikioa pili, watatu, wanne hatoniuliza chochote. Hizo ndo atakazo. Hataki kuuliza leo mambo gani mabaya, biashara gani mbaya, ukopeshaji gani mbaya, sijui nini gani kibaya, kibaya, baya, baya. Sasa huyu sahaba asema mimi nikiuliza, wa kuntu as'aluhu ani sharri makhafatan an aqa fihi, mimi nilikuwa naogopa, nauliza mabaya, naogopa nisiingie kwenye mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu, ni wengi tufanya mabaya na tusahau kuwa tulifanya mabaya. Wajua, niwape jambo moja. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sawa sawa, baya kiasi chochote litaonekana, jema kiasi lolote kitaonekana, lakini kwa maelezo, kwa maelezo sawa sawa, lakini kwa matendo si sawa sawa. Jema haliwi jema mpaka lipekuliwe. Ulifanya kwa nia gani? Kwa malengo gani? Ulikuwa watafuta sympathy kwa watu, umaarufu, watafuta usifiwe, watafuta sijui yani watafuta kuna malengo gani? Lakini baya hakuna litafutiwa, hakuna anaofanya baya malaika kakaa kapekua, kwa nini, lengo lake, nia yake, alinuile. Ukiyafanya baya baya, subhanallah, baya haliangaliwi nia. Hakuna alofanya baya, wewe mbona umemtukana yule? Lakini nia yangu si mbaya. Hatuangaliwe nia yako ilikuwa nia gani. Lakini ukimsifu mtu yaangaliwa kwa lengo gani. Yule jamaa anachapaa, Nimemsifu angalau na mimi aniangalie. Mnahitaji nyinyi huko pesa, ana pesa, nimemsifu angalau uchache, nikitoka hapa msikitini anaambie leo mbatata juu yangu. Ha? Amefanya jambo jema, lakini je, amefanya kwa ajili alivyozungumza Mwenyezi Mungu? Faman kana yarju liqaa Allah, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan wala yushriku biibadati rabbih. Huna lengo ila yeye, huna lengo ila yeye. Basi angalia, hii ndio ibada. Shari ya Mungu hakusema kwamba kufanya shari mpaka tumeamu. Sasa hatari ya baya ni kuwa baya ulifanyapo halichunguzwi. Uzito wa jema ni kuwa jema ulifanyalo mwanzo lazima lifanye nini? Lipekuliwe, lipekuliwe. Sasa watu wanaulizia mambo mazuri mazuri, mimi naulizia mabaya, kwa sababu mabaya usipoomba msamaha utakwenda nayo, haya sameheki mpaka uombe msamaha. Sasa katika jambo baya, katika tabia mbovu ambazo kwamba Uislamu zilikuja zikakataza, moja tabia mbaya ni kula haramu, aklul haram, kula haramu. Na tuambiwa siku zote, tarku daniqin min haram khairun wa ahabbu ila Allah min 70 hajja, yani kuacha shilingi ya haramu ni bora kuliko kwenda kufanya hija 70. Afadhali uache shilingi moja kuliko wewe anta kwenda kuhiji, wewe utakwenda kuhiji imekuambata ile. Ha, leo watu wanakula ngapi? Kuna wanaokalia mirathi ya wenzao, kuna waliobadilisha title deeds, hapa mnahitaji hati miliki ya wenzao, sema hawatojua. Kuna wanaodai mali ya baba, lakini yeye ni kaka mkubwa, akakaa na ile mali akamsaidia babake, baba akiondoka sema, lakini mimi nimefanya kazi sana. Umefanya kazi sana kwenye mali ya babako, kwenye mali yako? Sijui hapa mimi nasema in general kwetu iko tabia sana namna hiyo, haram. Kwa hiyo kuacha daniq min haram khairu min 80 hajja baada alislam, hija 80 baada ya Islam. Subhanallah, hii shilingi tu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angalia alipomwambia Saad, ya Saad atib mat'amak, kula halali, takun mustajabu da'wa. Ukitaka dua zako zijibiwe, mimi naomba sana, jiangalie mwanzo, unakula halali? Wajua sisi Waislamu tatizo letu tunapopata matatizo, mathalan kuomba utakabaliwi, unafanya ibada uona umechanganyikiwa, sisi moja kwa moja twenda nimepata hasad. Ya akhi, wewe mtume mpaka upate hasad? Yaani Mungu hana jambo la kukuadhibu wewe mpaka kwa hasad. Jiangalie, unakula haramu, unadharau wenzako, unadharau ibada, huli haki ya mwenzako, humwangalii mwenzako kwa jina la hujigambi, hujikui, huna kibri, hujagombana na mwenzako. Kabla ya kuja kuhukumu ni hasad, jiangalie kwanza wewe maisha, moyo wako safi, hauna kinyongo na mtu, hauna ugomvi na mtu. Baada umejiangalia ibada unaifanya vipi, sawa sawa, unafanya ibada itakiwavyo, humdharau mtu, huli haki ya mtu. Hapo sasa tutakwambia kweli ni hasadi, miskini pata hasad. Lakini wewe mwenyewe majongo kibao, makosa kibao, matatizo kibao baina wewe, fungamano lako wewe na Mola wako. Haramu unakula wewe, rushwa unakula wewe, mali ya watu unakula wewe, utesi unao wewe, dhulma unao wewe, unyanyapaa unao wewe, unyanyasaji unao wewe, haki za wazazi huna, huwaheshimu wazazi wako, huwaheshimu walimu zako, huwaheshimu wakubwa, huwarehemu wadogo, watoto wako wapi haki za sawa. Kisha ukiteguka tu, mahasidi wamenifuata, madhambi yamekufuata. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Saad, atib mat'amak, hakikisha unakula chakula kizuri. Sio chakula kizuri kwamba unakula chakula tamu, chakula cha halali. Takun mustajabu da'wa, wataka dua zako zijibiwe, wataka maombi yako atakabaliwe, basi afanya hii njia hii.
Hii ndio njia pekee. Bila hapo, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Kama hadithi nyingine Mtume swalla sallam atuambia, ruba ash'atha akbara dhi timraini madfu'un bil abwab yarfa'u yadayhi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, akluhu min halal akluhu min haram wa mat'amuhu min haram wa malbasuhu min haram wa ghudhiya min haram fa anna yustajaba lahu. Vipi atajibiwa? Mtu kaishi kwenye haramu, anaishi haramu tu. Mama akileta nyumbani analeta haramu, baba analeta haramu, tena anakwambia nimepiga dili zuri. Ha! Watoto sasa kisha watoto hao alafu watakiwa wakusikilize, wakuthamini. Watoto umewalea kiharamu haramu. Jamani, ni saa ingine heri yule mwana haramu yule tunayemuita mwana haramu kazaliwa nje ya ndoa, akiinua mikono anatakabaliwa kwa sababu yeye hana kosa, kuliko ule uliomzaa ndani ya ndoa lakini umemlisha kwa haramu. Yale maziwa mama anaumnyisha, pesa ya haramu. Kile chakula baba anachomletea chakula cha haramu. Sasa toto hili limekuwa kwa haramu, toto limekuwa kwa haramu haramu, limekuwa kama wale kuku wa kizungu. Ukiliona limefura lakini halina nyama yoyote ya kisawasawa. Nyama ukiona haitamu hainyamu. Fadhali yule kuku wa kienyeji chembamba chembamba, lakini kina supu nzuri, wenyewe naita spring chicken. Ahmed huko sasa kutafuta mwanzo malisho ya haramu. Walee watoto wako kwa halali, mlee mke wako kwa halali, jilewe mwenyewe kwa halali, takun mustajabu da'wa. Ndugu zangu, nini haramu? Isha sanga nisiwaweke isha sangapi? Au hapa haina time bado. Nini haramu? Haramu nini? Asikiliza. Haramu mastahaka dhammu ala fi'lihi, chochote ambacho kwamba ukikifanya yastahiki kuadhibiwa, yastahiki kulaumiwa katika sharia, hiyo hilo jambo laitwa ni haramu. Au ma yuthabu ala tarkihi imtithalan, chochote ukikiacha kwa ajili ya kufuata sharia. Manake wajua kuna watu wanapata thawabu kwa kuacha haramu, kuna watu hawapati thawabu kwa kuacha haramu. Mathalan, kuna mtu anakwambia watu kumwambia, mbona hujazini? Mbona mwanamke anitakae? Sasa wewe umeacha kwa ajili ya Mungu? Sijui umenifahamu? Mwambia bwana, vipi? Huna girlfriend wewe? Ah, hakuna nitakae. Sasa je, huyu ameacha girlfriend kwa ajili ya Mungu au kwa ajili hajapata kumpenda? Na ndio kaona Mtume swalla sallam alisemaje katika wale watu saba, asema wa rajulun da'athu imra'atin dhata mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Tatizo si kuitwa na mwanamke ukasema mimi sikumpenda. Mwanamke wewe ndiye type yake, wampenda ile ngoma ambayo kwamba wewe ukiiona khalas ndiye huyu, ana pesa. Sisi kule kwetu tunamuita mai koko kuni koko, yani kila kitu anacho, pesa anazo. Sio mwanamke kuona sambazia na mimi basi leo hela. Maana kuna wanawake wewe wataka kujuana naye tu, hata jina hujamjua, kwambia mtumie hela, mtumie vocha ya MB zimeisha. Salala, kama hukunijua wewe. Hoya haja kujua ataka vocha, si akikujua atataka cheki. Mwanamke amekuita, mwanamke yule watu wote wanampigania, ana cheo, ana hela, ana kila kitu, lakini wewe ukasema la, mimi namwogopa Mungu. Lakini sio atanikubali mimi. Waacha dhambi kwa kuwa huwezi kuifanya. Mimi naacha dhambi kwa kuwa Mungu haitaki. Wewe ndio unapata thawabu. Kwa nini uliriba? Sina akaunti. Ungekuwa nayo? Mimi sifanyi muamala wa riba, Mungu haupendi. Naweza sana kufanya. Kwa nini usengenyi? Sina mwenzangu. Mimi sisengenyi, Mungu hataki. Hii ndio unaambiwa umeacha dhambi kwa ajili ya nani? Allah. Wewe ndio unapata thawabu. Lakini kuacha kufanya dhambi kwa ajili hujapata nafasi, huna uwezo wa kuifanyia ile dhambi, hapo hupati madhambi, hapo hupati thawabu.
Na nataka niwafahamishe kitu kimoja hapa ndugu zangu. Dhambi zote, dhambi zote, nisikize kwa makini, dhambi zote huandikiwi dhambi ila baada ya kuifanya. Sijui umenifahamu hapa? Ila dhambi moja, hata kama hujaifanya utapata dhambi. Wajua njia ya kufanya dhambi ni stage ngapi? Unaniona hizi stage ngapi? Tatu. Lazima kuifanya dhambi yote lazima upite hizi stage tatu. Mwanzo inaitwa martabatul idrak. Shati ujue kuna kitu fulani, shati ujue. Huwezi kufanya dhambi kama hujui, na ukifanya kama hujui ni dhambi, huandikiwi. Shati ujue. Mathalan kuna pesa pale wataka kuiba, shati mwanzo ujue kuna pesa. Utaweza kuiba kama hujui kama kuna pesa? Shati ujue. Hii inaitwa martabatul idraki ya kwanza. Pili, wujdan, kutamani lile jambo, kutaka. Sasa umejua, sasa utaki, wache nenda nikaibe. Tatu, nazu, kulichukua sasa kile kitu, kukifanya. Mwanzo mpaka ujue kwamba kuna fulani. Pili, kakosea. Tatu, umemsengenya, ndo upate dhambi. Tumefahamu hapa? Lau mathalan mimi nimeona embe zuri pale, embe dhahabu, dili nzuri ile, nikichukua ile ndo nitakwenda kununua nyumba. Sehemu gani hapa Unguja nyumba ndo sehemu nzuri? Mbweni. Nikipata ile najenga nyumba yangu Mbweni. Katamani, kapanga, ndo kashachukua. Mwache aseme nyumba tena na vyumba 10, kila chumba kina swimming pool ndani. Hana dhambi. Si ni fikra tu anawaza, mwache awaze. Ana dhambi? Mko na mimi au hamjanifahamu? Mtu kafikiria, kaona kitu ujidani, kaona dhahabu ile, pesa ile, begi nzima ile ya dola, nikichukua ile nanunua ardhi Mbweni, najenga bonge la jumba, jumba hilo nalitia kila kitu, kisha nakaa na familia yangu raha mustarehe, bukhairu 50 fi qararin makin. Kapanga hakupanga, lakini natija ya mpangilio aliopanga, kashafanya lile jambo, bado hapati dhambi. Basi fikiria dhambi, mtu ana njaa, amepita mahala akaona kuna embe imeiva, ile embe inaonyesha tena tamu, yanukia, tena nzuri, tena embe fulani, sijui ili ndo linaitwa embe fulani, maembe haya hapatikani tabu, ukilipata ili ukilila, lakini kachukua, mmefikiria tu. Idrak, wujdan, ametamani lakini hajachukua, hana dhambi. Ila dhambi moja, dhambi ya kumtazama mwanamke. Huambiwi ati ukimtazama mwanamke mpaka uende ukalale naye ndo madhambi. Angala mama, angala chombo, ukimpata yule we leo siku ya leo no, raha raha. Ile ukimtazama tu dhambi ushapata. Sijafanya naye, kwa sababu Mungu alikukataza kuanzia mwanzo, akakwambia qul lilmu'minina yaghuddu min absari, ukiona usitazame, ndo maana yake. Kuona huna budi, si mimi natembea. Kuona mvipi? Mimi natembea, mwanamke ametokea. Wajua wale madereva wakiendesha gari, kukiwa hakuna gari usiku, wanawasha zile taa zinaitwa zinawashwa kwa full. Ikitokea mwenzake anapiga dimu, akisimama anafanya nini? Anazima. Ndio wewe ukitokea mwanamke sio upige. Kuna watu wakiona mwanamke tena kama wale wazee ambao hawaoni mbali kwa miwani tu. Wewe umeambiwa piga dimu, wewe ndo wapiga fuli. Sasa Mungu katukataza katika mwanamke, awwalul wahla, step ya kwanza akakwambia ukimuona mwanamke usimtazame, qul lilmu'minina yaghuddu min absari, ila kwa mwanamke, mwanamke peke yake. Masala ya mume na mwanamke, ukishakutazama ukifikiria dhambi zinaanza hapo. Alikuwa wapi huyu? Chombo chombo chombo. Hiki ukisafiri nao bahari ya Pemba, hata nungu ikaharibika vipi, hakiyumbi kwa mawimbi. Ujue ni dhambi tu zile unakwenda nazo. We basi nenda tu. Huyu ukampata. Ukaenda naye wapi? Huko Mbweni. Ngule fukoni sijui.
Mbweni kule nyumba nzuri, ukamjengea nyumba kule, ukiingia naye amkuachia nyele wazi, ukamshikashika hivi, ukamfanya fanya hivi, ukamfanya fanya hivi, sijui hivi hivi, wewe unajua unaenda na dhambi tu. Wewe piga mawazo dhambi, kwa sababu Qur'ani imeshakwambia kuanzia mwanzo, simama, haifai, haifai. Sasa dhambi haramu ni kitu chochote ambacho kwamba chapata dhambi mwenye kukifanya, sawa kwa fikra, sawa kwa kukifanya. Au dhambi ni kila jambo ukiliacha, lakini iwe kuacha kwako kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naelewa ndugu yangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Ukiacha jambo lolote kwa ajili ya Mungu, ukaacha kufanya haramu kwa ajili ya Mungu, ulikuwa unawezekana ni nafasi ushaipata, lakini ukaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakikisha Mungu ameahidi atakubadili, atakupa bora ya kile ulokiacha cha haramu duniani na kesho akhera. Una dili nzuri, lakini dili hii wajua ni haramu. Una ardhi, umepata hela nzuri sana, ardhi ile pengine kwa kuiuza ni B2 au B10, ndio mnaita hivyo B. Si kule kwetu si sana kupata kitu ukakiuza kwa bilioni. Ardhi ni bilioni 10 ukiuza kawaida, lakini umepata dili kutakujengwa night club. Mnahitaji huku night club? Sehemu za disco, sawa? Au kuna kutengenezwa baa, sehemu ya kilevi, watakupa badala B10 watakupa B30. Dili nzuri si nzuri? Nzuri si nzuri? Wauzi wale shauri yao, kwani mimi nitaka kufanya, mimi nauza tena. Wewe usiseme kama utakufanyia baa, wewe sema utakujenga nyumba, kisha baadaye badilisha shauri yako. Lakini wewe unajua sasa Mwenyezi Mungu akwambia, lau ukaacha dili hii kwa ajili ya Mungu, hapa patakuwa baa. Mimi nitaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sitaki, afadhali niikose hii pesa kwa ajili ya Mungu. Mtume swalla sallam atuambia awadhahu Allahu, Mungu atampa badali bora kushinda duniani na akhira. Riwaya nyingine Mtume swalla sallam akasema abdalahu Allahu imanan yajidu halawatahu fi qalbi, Mungu anambadilishia akampa utamu, akampa imani. Imani kama ile inaingizwa utamu. Wakati pale unaswali unasikia testi ya swala. Jamanini, wengi tunafanya ibada hatujawahi kuona ladha ya kuabudu. Ni wachache alioshika Qur'ani hivi kusoma akasikia raha ile sura liilafi Quraish. Yaani saa nyingine wewe unayasikia maneno mpaka ukasisimuka kwa ule utamu yale maneno. Ushawahi kusikia Qur'ani ukashika Qur'ani wewe hata Ramadhani ukasikia ladha, au siku moja tu imamu akikusomea ile alhamdu ukasikia vingine tamu, testi nyingine. Sio unajua ladha ya mbatata, ladha ya urojo, ladha sijui ya nini, ladha ya sijui ya hichi na kile, pweza, ngisi, sijui skirimu. Imani hii swala waweza ukaswali wewe ukahisi utaki imalizike, unasikia. Hii ndio yaitwa halawatul iman, utamu wa imani. Sasa anaoacha haramu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa utamu, anaupata ule utamu, anampa imani, imani ile anaisikia utamu katika moyo wake kwa ajili ya kuacha haramu. Kuacha haramu ni moja katika ibada. Tarkul harami min amali salih, kuacha haramu ni moja katika ibada. Kule kuacha haramu kutofanya ni moja katika ibada. Lakini hizi haramu ziko aina nyingi sana, na mimi nizipitie kuzielezea japokuwa kwa uchache. Ndugu zangu, kabla kuzieleza vigawanyo vya haramu, nini hukumu ya kufanya haramu? Kufanya haramu hukumu yake Ni kupewa adhabu ima hapa duniani na akhera, au hapa duniani peke yake au akhera peke yake. Lakini lazima anayefanya haramu apewe punishment, aadhibiwe lazima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vigawanyo vya haramu wenyewe watuambia, ma takunu nufusu da'iyatun ilaiha almaasi muhabbaba. Katika vigawanyo vya haramu kuna aina nafsi zenyewe zapenda. Kuna baadhi ya haramu nafsi za furahi na nafsi zajipendekeza katika haramu kama hizo. Mfano kama kutazama wanawake, hakuna mtihani kwa wanaume. Mtume swalla sallam asemaje? Ma taraktu fitnatan adharra lirijali minan nisa. Katika riwaya nyingine, lilulamai, sijaacha fitna ambayo ni madhara kwa wanavyuoni, sio watu wa kawaida tu. Wewe angalia hapa mjini Unguja, subhanallah ya akhi, utapanga wewe nde Forodhani ukale mbatata, lakini ukirudi wewe umejaa haramu. Manake wazungu hizi siku za baridi waiona chupi, siku za joto sasa tembea uchi wale. Ya akhi, imekuwa sasa huwezi kutembea, huwezi kwenda sehemu. Na ilikuwa twatamani serikali angalau iweke sharia, mtu akiwa sehemu za public ajistiri mpaka mapaja. Ha, mapaja wanavaa ovyo bwana. Wewe pale hujui, ukizunguka huku unao, ukizunguka huku unao, wamevaa uchi kiasi, hali mbaya sana. Na nafsi, urongo, usidanganyike, nafsi yapenda kutazama wanawake. Hakuna fitna. Mtume asema sijawacha fitna ambayo kwamba ni midhara sana kwa wanaume kama wanawake. Sasa wewe ukiangalia zile mbegu za kizungu, mbegu nyekundu, yataka imani, si mchezo. Yataka imani, upige udhu billahi. Siwafichi. Mtu akitembea na mke wake hii Unguja sasa hapa Stone Town, anampa mtihani. Wajua wanawake hawapendi kumuona mwanamke mwenzake uchi. Wewe kwako raha, na leo naona nyembamba, kesho naona nene, leo ndefu, kesho fupi, lakini ule mkeo ndo anaona haya. Ah, mume wangu tusipite tena kwa kuturudi nini, mimi nasikia kichefuchefu. Hasikii kichefuchefu, anaona mume wake leo anaona vitambara rangi tofauti tofauti, asema huyu atashiba kwa macho. Hatari. Sasa kuna maasi ya urongo, usisikie, nafsi yapenda, utashika tasbih Allahumma salli ala Muhammad, lakini ukifungua jicho utafungua kwa mbali hivi, lakini tayari papo na macho yana Mungu ameajalia yako very sensitive. Yaani wewe ukimwona mwanamke huwezi kuangalia kichwani moja kwa moja, utashuka mwanzo angalia amevaa nguo gani. Subhanallah, subhanallah. Na ndio ule Luqmanul Hakim alimwambia mtoto wake, ya bunayya, mtoto wangu, afadhali utembee we utembee nyuma yako awe kuna simba. Jamani, kuna mtu aweza kutembea hapo? Kuna kutembea tena hapo? Unajua anakufuata nyuma simba, utatembea wewe, utakimbia? Lakini asema ni amani utembee nyuma yako kuna simba kuliko utembee mbele yako kuna mwanamke. Lakini si twapenda tena, mwambie excuse me, pita mbele unipe raha. Na subhanallah. Angalia Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalus salatu wasalam. Mwenyezi Mungu alipotuambia kisa chake alipofika Madian, akawakuta wale wasichana wawili, si ndio? Nimeelezewa kile kisa cha Nabii Allah Musa, alikuta wasichana wawili hawawezi kuteka maji. Nabii Allah Musa akawatekea yale maji, kisha akarudi kwenye mti akasema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Tena hii dua ukiwa wataka kuoa ikariri, kesho utapata mchumba. Hii dua, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Au mke pia hakusikilizi sikilizi ukimsomea nini? Mwenyezi Mungu asema katika hii aya pale pale, Rabbi inni lima anzalta, falamma tawalla ila dhilli, alipokwenda kwenye mti akakaa, qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fajaathu ihdahuma tamshi alas. Hapo hapo kaja kisichana, hey, salamu alaykum, baba ukuita.
Inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma sakaita, baba akuita ataka kulipe kwa kazi uliyotufanyia. Kumbe wale wasichana walikwenda kule wakamwambia baba, kuna mwanamume mashallah, mashallah, mwanamume mashallah ana imani. Sio ma kuna mwanamume mashallah, kuna mwanamume mmempenda, ndio maana yake. Unaona dua hiyo, Nabii Allah Musa akashapiga vitu hapo, akashamwambia Mungu, ya Rab, mi hapa unanijua nimekuja, sina yoyote, ni wewe tu, kwa hiyo nisaidie na mimi mpate mwenzangu. Mungu akamwambia fajatu ihdahum. Sasa yule mwanamke alipokuja, Nabii Allah Musa alimwambia yule msichana, wacha mimi nikae mbele, weka nyuma, ikiwa ni kulia utanambia kulia, au rusha mawe upande wa kulia, nitakona kulia. Ikiwa kulia. Nabii Allah Musa anaogopa kutembea nyuma mwanamke, lakini ati mimi na wewe mawalii sana. Baba we, hata kumalizia thawabu za swala zote isha, mpaka ukifika nyumbani una kitu. Wewe fuate tu, hasa wako kwa kizungu watakumalizia. Umetoka msikitini mwenyewe na tasbih yako, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Ukifika nyumbani huna hata moja, zote zimekwenda na kuku wa kizungu. Kwa hiyo kuna dhambi nafsi zapenda sana. Ya kwanza ni kutazama wanawake, na ndio ukaona tukaambiwa tufunge macho. Katika Qur'ani kumekuja kutajwa haramu tofauti tofauti. Mimi hata sijaingia katika masala kula mali ya haramu, naona niko kwenye haramu peke yake na sijui kama nitapata tena nafasi. Qur'ani imeelezea haramu kwa kuonesha umuhimu wa haramu kwa vigawanyo tofauti tofauti na aina tofauti tofauti. Mfano, kuna haramu inaitwa tahrimu zawaji bi asnafi muayyana minan nisa. Kuna tumeharamishiwa, kuna wanawake fulani hatufai kuoa. Hurrimat alaikum ummahatukum, mpaka mwisho wa aya. Na tafadhali ndugu yangu, asotajwa ndani ya Qur'ani usimuingize. Hii aya haikubakisha aina wanawake ambao hawafai kuoa, wengine walobaki wote oa wao. Fanya nini? Sijui mke wa shemeji, sijui mke wa babako mkubwa, sijui mke wa babako mdogo, mke wa ndugu yako, baba na mama amemwacha, muoe. Si amemwacha mwenyewe? Ujinga, mvake yeye si wako. Mimi ni ule mtalaka wangu. Sasa ulikuwa unataka mfanye nini? Si umemwacha wewe, mwacha achukuliwe na wengine. Sasa kuna haramu kwa kuoa ni wanawake maalum wasiomo ndani ya hii aya, usiwaingize. Wewe usitukue mila yako ndiyo sharia. Sisi kwetu hawaoleki, nkwenu, sisi kwetu huoleka. Akikaa vibaya, maadamu si maharimu yako, hakutajwa kwenye Qur'ani, muoe. Kadhalika sehemu ya pili, tahrimu alfisqi walfujur. Mungu kaharamisha kila machafu. Innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha, kila baya Mungu ameliharamisha, hakuna baya limeruhusiwa katika sharia. Sehemu ya tatu hii yaitwa tahrimu alajaib, yani ni miujiza hii, yani kuna haramu kimeujiza kivipi? Yani tahrimu man'in, kakatazwa tu. Hii ni ilipatikana kwa Nabii Allah Musa. Mwenyezi Mungu asemaje? Waharamna alaihim almaradhi'a, wale wanawake wenye kunyonyesha wote, kila anayekuja anampaziwa, hataki fungua kunywa. Kwa nini? Mungu hataki. Kwa nini? Mungu atakanyonyeshwa na mamake. Mpaka alipokuja mamake Musa, ha, we mtoto we, kwani haya si matiti haya? Hivi matiti, sijui nyinyi huita nini Unguja huko. Hivyo hivyo maziwa, si maziwa ni yale ya dukani. Haya maziwa ya mwanamke, maana yake siku hizi kuna maziwa ya ng'ombe, kuna maziwa ya ngamia, maziwa ya mama. Mungu asema waharamna alaiha almaradhi, tukamharamisha wanawake wote, matiti yote yakawa haramu ila titi la mamake. Yani maziwa yote yakaharamishwa ila ziwa la mama. Na hapa nataka masala ni yaigusie, sikupenda, lakini kuna watu huona mke wake akizaa hafai tena kumgusa matiti, la hatakuwa mamako tu, usiwe hasidi ukamkosesha mwanao. Maana kuna wengine wakinyonya tamaliza yote mwachie nayo yule mtoto, ngawe chukua moja kama la kulia kushoto, mwachie yeye.
Lakini haimaanishi ukimnyonya mkeo kama amezaa na wewe utakuwa na yeye atakuwa nani? Mamako. La, si makosa. Hawi mke, hawi mama. Wako watu mila yao kwambia kunyonya matiti kile chakula cha watoto. Mungu pia na sisi ametuwekea. Kwa hiyo katika mfano wa haramu uliotajwa ndani ya Qur'ani ni hini, lakini hii si haramu kwamba ni haramu, hii yaitwa haramu man'in. Mungu tu alikataza kwa Nabii Allah Musa ili kutakuonesha kwamba wewe tumekwambia tutamrudisha mtoto wako, tutamrudisha kwa namna iliyokuwa nzuri sana. Aina ya nne, tahrimu adhabin, kuna kuharamishiwa kwamba ni adhabu. Adhabu yao ni kuwa wameharamishiwa kitu fulani. Nao kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza katika surati Al-A'raf, inna Allaha haramahuma ala al-kafirin, Mungu ameharamisha chakula, maji. Si wale walioambia afidhu alaina, tupeni na sisi hicho Mungu alowapa. Mwambie inna Allaha haramahuma ala al-kafirin, haramu chakula cha peponi kwa watu ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu, haramu, hakuna, ni haramu kwenu nyinyi, hamfai kupewa kula, hamfai kupewa kunywa. Peponi haifai kumsaidia, huwezi hata ukitaka kumsaidia kafiri. Sasa hii niambiwa tahrimu adhabu, si kwa chakula ni haramu, ila kwa kuwa yeye uko kwenye adhabu, na mmoja katika adhabu ni kuwa ni haramu chakula. Sehemu ya tano, tahrimu mat'umatin makhsusa, kuharamishwa chakula maalumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hurrimat alaykumul maitatu, bas maiti hatufai kumla. Mbuzi amekufa, kuku amekufa, hafai, ni chakula maalumu, si kila chakula. Sehemu nyingine tahrimu alhirman walhalaka, kukoseshwa na kuangamia kile kiloko, yani kile kitu na Mungu ameharamisha hakipo. Wa haramun ala alqaryat wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Mungu akiwaangamiza watu hawezi tena kurudia ile sehemu, khalas ni haramu kwa wao, maana yake khalas hamwezi tena kupatikana. Haiwezekani mtu aangamizwe kisha arudi tena, haipo. Mungu akishakukuangamiza jua ameshakuharamishia ile sehemu. Kadhalika tahrimu shahwa wal hawa, kuna mtu sengine hujiharamishia wao wenyewe kwa kutaka, hawakuharamishiwa lakini wao wenyewe. Semaje? Wa an'amun hurrimat dhuhuruha, kuna wanyama wao wenyewe walisema sisi hatuwapandi wanyama hao, hawa si wetu, lakini Mungu hakuwaharamishia. Hii Qur'ani lakini imekaeleza. Na saa ingine tahrimu nadharin, ni mtu na yeye pia saa ingine kuwa kuweka nadhiri, basi sifanyi tena hili jambo. Mfano wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoharamisha asali, Wanawake jamanini, hawa wenye kuoa wake zaidi ya mmoja hawa, jueni kwenda nao. Hey, wakipanga ile ya mpangilio, walimpangilia Mtume njama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa apenda sana asali. Sasa wale wake za Mtume walikuwa grupu mbili, grupu moja wako wanne, grupu moja wako watano. Mmoja alikuwa na Sayyidatina Aisha, mmoja alikuwa na Ummu Salama. Hawa kina Ummu Salama wana asali, kina Aisha na Hafsa hawana. Wakamwambia, wajua nyinyi, kesho Mtume akija kwako, kitu cha kwanza shika pua. Mwambie nini? Mwambie amekula kitunguu saumu. Ah, kwa nini? Kwa sababu siku hizi apenda penda sana kwenda kule kuwatembelea wale wana asali, sisi hatuna, haji kwetu. Sasa tukimwambia hivyo akijua kwamba si, asali ya wale hunuka kama saumu, hatokwenda tena. Basi kama Mtume akija kwa kwanza, nini umekula saumu? Mimi sijala saumu jamani, mimi nimekula asali. Mbona unuka saumu? Akija kwa pili, mbona kula saumu? Akija tatu. Wajua sasa ile habari mtu wajua ukipita mtu wewe umejitia mafuta, ukipita wanuka jasho. Ukampita tena mwingine unuka jasho. Zile habari kila zikaenda watu wengi mpaka ufika wewe mwenyewe ukaanza kusema labda mafuta yale ni mafuta ya jasho. Mbona kila mmoja ananiambia mimi nanuka jasho? Alhamdulillah. Ikabidi Mtume swalla sallam aone kama hii asali sasa imekuwa yatoa harufu ya nini? Saumu. Mtume akasema basi mi asali kwangu haramu, kula asali kwangu haramu. Akajiharamisha yeye mwenyewe kutokula asali. Lakini Angalieni jamanini, vipi mapenzi ya kweli. Asali ni halali. Ni wangapi katika wanaume wanafanya haramu wake zao wakawakataza wasikatazike? Angalia mapenzi. Mtume alivyowapenda wake zake mpaka akasema basi mimi kula asali kwangu ni haramu. Aya ikateremka, ya ayuhan nabii lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Kwa nini waharamisha kitu ni halali? Lakini suala, kwa nini aliharamisha? Mungu asema tabtaghi mardhata, yani aharamisha cha halali ili nana afurahi. We mke wako akwambia acha kuvuta bangi, hutaki. Acha kunywa pombe, hutaki. Mtume acha halali kwa ajili ya kumfurahisha mkewe. Wewe waambiwa na mkeo acha haramu, hutaki. Hawe kisha my darling, darling hiyo imetoa wapi? Muongo mkubwa eh? Angalia anayependa kweli kaharamisha halali kwa ajili ya kumridhisha mkewe. Wewe waambiwa haramisha haramu, hutaki. Hatukuhesabu vipi? My sweetheart, my sijui wapi, my mwa, sijui my nini. Mrongo, maneno ya bure tu. Sasa hii yaitwa katika sharia tahrimu nadhrin. Kadhalika kuna tahrimu khatarin wa ibaha, hadharin wa ibaha. Kuna kitu kimeharamishwa kwa ajili, si kwamba ni haramu chenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma, ni haramu kuinda ukiwa umehirimia tu basi, ukimaliza fa idha halaltum fastadu. Wakati ukiwa umehirimia ufai kwenda hunting basi. Alafu kuna haramu nyingine ni kutukuza haram, lakini kwa maana ya kutukuza. Kama Mwenyezi Mungu aliposema rabba hadhihi albaldati allati harramaha, ay azamaha, ameitukuza Maka. Ndugu zangu, kumalizia, lazima tuwe na istiqama katika dini. Mwenyezi Mungu hajaharamisha jambo kwa waumini peke yake. Utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia aliwaambia mitume, ya ayuha rusulu kulu minat tayyibati wa'malu salihan. Sisi tuliambiwa tule, tufanye mema, tule vizuri na tufanye mema, na mitume vile vile. Katika mambo ya ibada hakuna tofauti baina ya mtume na asokuwa mtume. Leo niwape mfano, kuna mambo hata kisisi hakuna tofauti. Daktari mkubwa, yule daktari mkubwa katika hospitali zote, kanuni alionayo ya namna ya kumdunga mgonjwa sindano na ule nasi alomaliza chuo ni hiyo hiyo, hakuna tofauti. Hakuna ati nesi akidunga sindano yuafunga macho akatia hivi au akakuweka kando akarusha. Daktari mkubwa akarusha akaja, wote sistimu yao wanafundishwa, daktari mkubwa ulimwenguni na ule mdogo ulimwenguni, aina ya kudunga sindano ni nini? Ni kanuni. Kanuni ni hii, ni hii. Kanuni ya Mwenyezi Mungu katika istiqama, hakuna tofauti baina ya mtume na baina ya walii na baina ya muhuni, wote watakiwa wote. Haramu ni haramu kwa wote na halali ni halali. Sio ule mmoja aweza kuangalia kwa jicho moja, mmoja ndo hafai. Haram, kama alivyotuambia Mtume, alharamu ma haramahu Allahu ila yaumil qiyama, haramu ni haramu mpaka siku ya Kiyama, na halali ni halali mpaka siku ya Kiyama. Hakuna halali kwa huyu, hakuna haramu kwa huyu. Kitu chaweza kuwa haramu kwa ajili, mathalan una ugonjwa wa sukari, tutakwambia kwa wewe kutumia haramu kwa ajili ya ugonjwa, kwa sababu Mtume asema la dharara wala dhirara, hufai kumdhuru mtu wala hufai kujidhuru wewe. Lakini kawaida kilokuwa ni haramu ni kwa sote, kilokuwa ni halali ni kwa sote. Na ndugu zangu, wallahi hawezi mtu akalingana katika dini ya Mwenyezi Mungu na akafeli, na hawezi mtu akapondoka katika dini, yani akaenda kinyume akajifanyia atakalo na akafaulu. Haijatokea, hajatokea kufaulu kwa Mwenyezi Mungu mtu ambaye yuenda atakavyo yeye, na haijatokea kwa Mwenyezi Mungu mtu akafeli na yeye aenda atakavyo Mungu. Shani ni anayemwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa.
Sawa kukiwa maisha yamekuwa mazuri, sawa maisha hakuwa mazuri, lakini yule ambayo saatan fasaa lazima ataishi naye atapata tabu saatan fasaa. Kwa hiyo tusiangalie hapa duniani umekosa nini, jipime akhera utakosa nini. Acha ili upate, na henda Mwenyezi Mungu akakupa kwa ajili ya kukukosesha, na henda Mwenyezi Mungu akakukosesha kwa ajili ya kukupa. Sijui mmenifahamu hapa ibara. Mungu aweza kukosesha utajiri hapa kwa ajili hata kukupa radhi zake na kukufanyia hesabu nyepesi. Naweza kukupa utajiri hapa ili akufanyie ugumu katika hesabu. Sasa mwenye akili ni yule anayetafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na asokuwa na akili ni yule wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha, ni yule anayefuata vile atakavyo yeye, bima tafaka kaifa tafaka. Kwa hiyo kila mmoja tujiangalie, tutaishi kwa hali gani? Vipi tutaepuka haramu? Vipi tutaishika halali? Haramu hata ikiwa namna gani tusiipe nafasi, isiwe na nafasi kwenye biashara zetu, isiwe na nafasi kwenye miamala yetu, isiwe na nafasi katika kila jambo letu. Nachukua hii kaida nikumalizie, kisha zina dakika kidogo zilobakia, kama kuna swala tumruhusu. Chukua hii kaida. Kuna kaida yasema, man akala bibatilin jaa bihaqqin. Shika vizuri, man akala bibatilin jaa bihaqqin, anayekula kwa batili atashikwa na njaa kwa haki. Haki lillahi. Kivipi? Unaponyanyasa, unapodhulumu kwa batili, ukala kwa si haki yako, Mungu anakuja kukutesa ukakaa na njaa kwa haki yako wewe. Ni wangapi wananunua vyakula vizuri na wao wenyewe haruhusiwi kula? Sijasema kila anayekatazwa kula sukari, kula skirimu ndiye lakini wewe mwenyewe jipime, badili insanu ala nafsihi. Wewe mwenyewe utawaletea nyumbani shamba, mke wangu wewe, hawa mafuta mazuri lakini ukinipikia miwali usiatie. Sasa mazuri mbona sikutilie? Hayakufai. Hii nyama imenona ina mafuta mafuta, lakini mimi usinipikie. Sasa wewe tukupikie nini? Wewe upikiwe wali na dagaa. Wewe waleta vyakula vizuri nyumbani lakini wewe hufai kuvila. Wanao bangu tilie sukari. Unipende wewe nife. Bani kupe maziwa. Mimi nina kolesterol. Si chai lazima kavu, si uita ya mkoko. Yaani wewe vyakula vyako ni vile vyakula mpaka ule tosti. Kila siku agizia mtu kutoka. Kuna mtu anakuja kutoka Pemba, sijui niletee bufulo kavu kavu zile bufulo ukizitafuna mpaka ufikirie mara tatu tatu, ngumu, zitie kwenye chai zilainike. Nini hizi zingine hazikufai. Nini? Man akala bibatili. Wallahi kuna watu wawajazia watoto wao kila aina chokoleti, kila aina matunda, lakini wao wenyewe hawayafai. Sijasema kila aliyokuwa na tabia hii ndiye huyo, lakini hii kaida Mungu ameshaiweka. Lazima atakaye kula haki ya watu kwa batil, Mungu humpa njaa kwa haki. Yani kihaki ni vipi? Ushamuona mtu wewe akalalamika njaa na ana hela mfukoni? Ni kwamba analalamika kwamba hana chochote. Bwana nasikia njaa na sina chochote. Lakini utalalamika wewe wasikia njaa na pesa unayo? Iko hiyo? Hakuna. Hata bakhili atanunua cha rahisi, utayari anunue cha jana, lakini atanunua. Ile njaa ikimshika ule bakhili itabidi atoe, ingawa atasikitika sana, atalia mwanzo huku azitoa zile pesa. Hadha firaku baini wa bainak. Tena akizitoa haziangalii, maana kutoa. Na bakhili walipokuwa mahodari, anaweza kuweka noti ya 10,000, chini yake ya ngapi? 5,000, chini yake 2,000, chini yake wallahi zimechanganyika changanyika. Ukitaka 1,000 akaitoa katikati bila kushika, ile akishika tu anajua 1,000 na akaitoa na hakosei. Mabakhili mahodari. Lakini sasa huyu bakhili wakati njaa imemshika atatoa, hata kama kununua, mwambie bwana, nunua mikate, nunua mkate, baya mikate ya jana, nunua, muhimu tumbo tu tusife. Lakini hatokana njaa. Lakini huyu anayeteswa na Mungu alokula mali kwa batil, Mungu humjalia ana chakula anacho, lakini kula hawezi.
Hichi hakimfai, hichi hakimfai. Nyinyi mwajua Uingereza kuna bilionia alikuwa ana pesa, akitaka kwenda ana geti karibu 5 mpaka afikie pesa zake, zina kodi, kisha zina kodi, kisha simu amekatisha mawasiliano ili mtu asiweze kuwasiliana, lao akiingia kule asiweze kuwasiliana na nje, na ukiingia ile milango inajifunga. Akaingia, Mungu akamjalia, akasahau ile kodi, sahau kodi ya kufungua milango, akakaa pesa tele, watu hawampati kwa mawasiliano, watu hawamjui yuko wapi. Mwisho akajiuma kidole, akajiuma kwa nguvu, akaandika ukutani, tajiri mkubwa yuwafa na njaa. Pesa zote anazoea, ama paundi sijui manini manini, anazoea. Yuko chumba dhahabu zimejaa, diamond zimejaa, lakini hana chakula. Akaandika, tajiri mkubwa ulimwenguni leo afa na njaa. Baada ya siku 3 kuvunjwa, inaonekana. Subhanallah, angalia Mungu hana chakula ambao hawezi kukinunua, lakini Mungu amkwambia utakufa huko huko na njaa, utakufa juu ya senti zako wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, ogopa kumdhulumu mwenzako. Ujue ukila chochote kwa batil, Mungu atakupa, atakutesa na njaa kwa haki lillahi. Hicho tamani hakiufai, hicho akitamani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Na washukuru sana watu wa msikiti Jibril kwa kuitikia mwito. Mwenyezi Mungu atawabarikia, na nyinyi nyote mlokuja, Mwenyezi Mungu na nyinyi atawapa mazuri inshallah, hapa duniani na kesho akhira. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya, waliokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama, waliokuwa hospitali Mwenyezi Mungu awape afya, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilikuwa tuulize masala, tutoe nafasi ya masala, lakini naona saa 2 tayari. Siku nyingine inshallah. Ahsantum wa jazakumullahu khair.